Huu ndio unabii ambao unatisha zaidi. Huu ndio unabii ambao unatisha zaidi. Huu ndio unabii ambao unatisha zaidi. Ngoja kwanza nivue mawani. Nivue mawani kidogo. Ndugu zangu, hii nchi ya Tanzania ni nchi yetu wote. Nchi ya Tanzania ni nchi yetu wote. Nilipokuwa katika maono nililiona gari moja ambalo limechoka sana. Kama ulishawahi kutembelea katika garage, kuna magari fulani hivi huwaga yana, kabla hajapigwa rangi sasa, huwaga yanapigwa wanaitaga msasa, na yale magari huwaga yanakuwa na rangi nyeupe na nyeusi nyeusi, sababu linakuwa bado halijapigwa rangi. Na ile gari ambalo nilikuwa naliona ni gari ambalo halijapigwa rangi, nilikuwa naona limeandikwa nchi ya Tanzania. Nilikuwa nimeona limeandikwa nchi ya Tanzania. Na katika lile gari lilikuwa halijapigwa rangi, lakini lilikuwa lina matairi matatu na tairi la nne lilikuwa halipo. Na mle ndani niliweza kumuona mtu mmoja ambaye ni kama analiendesha hilo gari. Kumbuka limeandikwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wakati nalitazama vile, nikawa naona watu wengi sana ambao wanalisukuma lile gari. Nakumbuka lina matairi matatu. Sasa wakati wale watu wanalisukuma lile gari, wanalisukuma, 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 nikawa natazama wale watu ili niweze kuwajua. Walikuwa ni wengi sana wanalisukuma gari lililoandikwa nchi ya Tanzania. Nikawa nawaona wale watu wana kibandiko kimeandikwa wananchi. Kumbuka lile gari limeandikwa nchi ya Tanzania, na ndani ya lile gari nilikuwa naweza kumuona mtu ambaye sikuzania kama nitamuona. Sikufanikiwa, yani sikuzania kama yule mtu nitamuona. Nitakuja kukwambia huyu mtu ni nani ambaye alikuwa analiendesha lile gari. Wakati wanalisukuma lile gari, kumbuka lina matairi matatu, yani upande wa kushoto, upande wa kulia nyuma, upande wa kulia. It means kwamba nyuma matairi mawili, mbele tairi moja, lakini ule upande mwingine ambapo linatakiwa likae tairi la nne ulikuwa ni upande ambao unaburuzika. Kwa hiyo wakati wanasukuma, nikawa naona mchoro ambao unatokea katika lile tairi la tatu ambalo halipo, kutokana na lile chuma ambalo linaburuza pale. Na kwa sababu nguvu ya wananchi ilikuwa ni kubwa sana kulisukuma lile gari, kwa hiyo lisingeweza kukwama, kwa sababu wananchi wamesukuma nchi ya Tanzania, na dereva yupo makini sana kuweza kuliongoza lile gari. Na ule mstari nikawa naona umeandikwa hofu na mashaka, hofu na mashaka. Baadaye nilipokuwa naona wanaendelea kusukuma, kumbuka huu mstari unabakia huku nyuma, nikawa naona zile kwato za hawa watu wanaolisukuma ili gari zimeandikwa rasilimali zao kupotea. Yaani wakati wanasukuma, kama ulishawahi kutembea katika tope, ukikanyaga alama zinaachwa. Ndipo nikakuta sasa wale wananchi wakati wanasukuma lile gari, kuna mstari umeandikwa hofu na mashaka. Alafu kumbuke kwenye lile gari yuko mtu ambaye analiendesha lile gari, baadaye nitakuja kukwambia ni nani. Alafu wakati wanaacha alama, ule mstari unaachwa umeandikwa hofu na mashaka, lakini zile nyayo zao wanazoziacha hao wananchi wanaolisukuma lile gari lililoandikwa nchi ya Tanzania, nikawa naona mali zao kuibiwa. Ghafla nikahamishwa katika hii picha, nikapelekwa katika nyumba nyingine kubwa sana, na nyumba ile Ilikuwa ni sehemu muhimu sana ambapo yanafanyika maamuzi mbalimbali na kutunga sheria. Nikawa naona kuna kikao fulani kinafanyika cha siri katika hii nyumba ya kutunga sheria. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naona hawa watu wanafanya kikao cha siri. Nikawa naona wanajadiliana, wengine wanasema ya kwamba tuhifadhi kwanza hizi mali zao, wengine wanasema ya kwamba tuondoe hofu na mashaka. Kwa hiyo wakawa wanajadiliana namna sahihi ambayo wataitumia kwa ajili ya kuondoa haya mambo mawili, kuibiwa mali zao na kuondoa hofu na mashaka. Ghafla nikawa namuona kiongozi mkubwa sana wa juu akiwa na ufagio, akawa anafagia katika ule mstari wa kuondoa hofu na mashaka. Lakini kwa kadri ambavyo anafagia ule mstari, ndivyo ambavyo wananchi wanaendelea kulisukuma lile gari la nchi ya Tanzania. Ule mstari unachoka, ni kama anachoka, anafagia, anachoka, anachoka. Sidhani, sijui kama ulishawahi kukutana na situation ya kwamba mama kuna kitu kimoja anakuambia alafu mtoto unakuwa unabisha. Ni kama anapata jazba hivi kwa kutaka kukuchapa. Kwa hiyo nikawa naona ya kwamba anachoka kufuta ule mstari. Lakini kumbuka vikao huku vinafanyika ya kwamba je, tuanze sasa na kulinda rasilimali zao au tuanze kwanza kufuta hofu na mashaka? Na wakati wana discuss nikawa namuona kiongozi mkubwa ambaye anafuta ule mstari, lakini wananchi bado wanaendelea kulisukuma lile gari. Ndio maana mara ya kwanza nikakwambia huu ni unabii wa kutisha sana. Sasa kitu cha ajabu ambacho niliweza kukiona katika hili jengo, niliweza kuona kitu cha ajabu sana ambacho tena kilitokea. Nikaona ni kana kwamba moshi mweusi umetanda ndani ya hii nyumba ambayo wana discuss tulinde rasilimali au tufute hofu na mashaka. Nikawa naona ni watu ambao kuna moshi sasa umetanda, yani ni kama hawaonani. Sasa nilipojaribu kuuliza nini maana ya huu moshi, nikaambiwa ya kwamba kuna kitu kimefanyika, kwa sababu huyu kiongozi mkubwa alikuwa anafuta wale hofu na mashaka, lakini hawa watu bado wanaendelea kusukuma lile gari. Kwa hiyo ni kwamba huyu kiongozi ni anapata hasira, akawaambia wale wanyamaze kwanza, yeye afanye maamuzi ambayo atahisi sasa yeye ni sahihi, atahisi ni sahihi. Kwa hiyo nikawa naona vitu kama hivyo, nikawa naona vitu kama hivyo. Ndio maana mara ya kwanza nikakwambia huu ni unabii mkubwa sana. Ghafla katika ule moshi niliokuwa nauona ukifanyika katika hii nyumba ya kutunga sheria na kufanya maamuzi mbalimbali, nikawa namuona mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima akiwa yupo mlangoni, akiwa anawaombea toba na rehema, akiwa anawaombea toba na rehema. Kwa kadri alivyokuwa anaomba ndivyo ambavyo moshi mle ndani ulikuwa unatoka, na kadri moshi ulivyokuwa unatoka ndivyo ambavyo neema ya kimungu ilikuwa inaingia kwa watu. Sasa kuacha kuogopa na kuanza kusema yale mambo ambayo wananchi wanayataka. Nikarudishwa katika picha huku kwa wananchi waliokuwa wanasukuma lile gari lililoandikwa nchi ya Tanzania, na wao wananchi wameandikwa wananchi, walikuwa watu wengi. Nikaona ni watu wanaovuja jasho, wamechoka sana. Na walipokuwa wakiomba maji hawapewi, walipokuwa wanaomba chakula hawapewi. Mungu akaniambia kitu cha ajabu sana, akaniambia waambie Watanzania ya kwamba mwaka 2026 utakuwa si mwaka mwepesi kwao kwa mwanzoni mwa mwaka.
Kwa hiyo wajiandae kutokana na ule ugumu ambao utaenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa wewe ambaye umefuatilia unabii huu mpaka mwisho. Nikutakie tafakari njema ya unabii huu na nabii hizi ambazo nimekuwa nikiziachia mahali hapa. Mungu wa mbinguni akusaidie kuweza kuelewa. Amen.